Haya, wacha nimuite ndugu yetu Moses Wetangula, kiongozi wa Ford Kenya.
Nimekuja Narok mara mingi, lakini sijaona tukikaribishwa kama leo. Naomba niwatolee kofia watu wa Narok leo. Leo tumekuja hapa kwa heshima ya ndugu yetu Patrick Ole Ntutu. Patrick Ole Ntutu ni rafiki yangu na ni kijana ya rafiki yangu. Patrick na ndugu yake Steven, mimi nilikuwa wakili ya baba yao. Nilikuwa introduce kwa mzee baba yao na mzee Moi kumfanyia kazi kama wakili, na tukawa marafiki na mzee, nikajua watoto wake. Kwa hivyo nawaambia watu wa Narok, Patrick Ole Ntutu ni kijana yetu ambaye anaheshimika na ambaye atawafanyia kazi sawasawa. Tumekuja hapa leo kuwaambia ndugu zetu wa Narok kwamba mbali na kuchagua gavana wenu hapa ambaye tunaunga mkono Patrick, tumetembea Kenya mzima tukiwa na captain wetu Chief Hustler William Ruto. Tumetoka kule Ingo, tumeingia Mlima Kenya kwa kina Gachagua, tumeingia Pwani, tumetembea hapa Bonde la Ufa, tumeenda kule kaskazini mashariki. Nawaambia ndugu zangu, nimesikia Bishop akiuliza hapa kwa Biblia, ati waliuliza nchi itakuwa namna gani? Sisi tunawaambia nchi itakuwa sawa, kwa sababu mbele iko sawa. Tunataka kuwashauri ndugu zetu, hii kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni kura ya tofauti na zile kura zingine tumekuwa tunapiga, kwa sababu upande moja kuna Rais Uhuru Kenyatta na wale watu ambao baba yake alikuwa, baba yake alikuwa, baba yake alikuwa. Na upande wetu ni sisi na nyinyi wananchi ambao baba yetu ni baba yetu tu, hakuwa mtu yeyote. Hiyo ndio tofauti iliyoko. Ukienda upande ule unaambiwa baba yangu alikuwa rais, baba yangu alikuwa makamu wa rais, baba yangu alikuwa prime minister, baba yangu alikuwa hivi. Sisi hata ukigoogle kwa mwaka mzima huwezi kuona jina ya baba yetu. Na ndio tumekuja pamoja kusema tunataka Kenya iwe ya Wakenya wote kutoka chini kwenda juu. Na ndio tuko hapa kuambia kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa kura ya kurudisha chini bei ya unga, itakuwa chini ya kurudisha chini bei ya mafuta, itakuwa kura ya kurudisha chini bei ya sukari, itakuwa kura ya kurudisha chini. Nimeambiwa kwa miaka 40 iliyopita, ni safari hii peke yake bei ya chumvi pia imepanda kwa sababu ya uongozi mbaya wa Uhuru Kenyatta na rafiki yake kutoka hapa chini wa kitendawili. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawaomba kila mmoja wetu, hatutapita bila kura yako. Lazima tarehe 9 mwarukie mara moja asubuhi, muende mpigie Chief Hustler kura.
Mpigie Kenya Kwanza kura, mpigie sisi zote ndio tubadilishe nchi yetu. Nikimalizia, nataka kuomba wabunge wetu wa bunge la kitaifa, sasa wanaleta mswada wa budget, na tumeona wanasema wanataka kurudisha mambo ya toll stations. Wabunge wetu, serikali ilitoa toll stations ikaweka ushuru kwa mafuta ile inaitwa Fuel Development Levy. Msiwakubalie kamwe kuongeza hata ndururu kwa kuwekea wananchi wa Kenya vizuizi barabarani inaitwa toll stations, kwa sababu Wakenya wameumia na ushuru ambao hatujui inafanya nini. Mwisho kabisa, nataka kuwaomba ndugu zangu, huyo mzee wa kitendawili mimi nilitembea na yeye. Yeye hana shukurani, yeye hana heshima, yeye hana uaminifu, na msije mkawaste kura yenu kwake, kwa sababu yeye tunamjua. Na wewe Rais Uhuru, tunaendelea kukushauri kama rafiki yetu. Mzee Mwai Kibaki aliongoza Kenya akamaliza akaenda nyumbani polepole bila kuinterfere na Wakenya. Na wewe pia uige mfano wa Mzee Kibaki, utoke polepole, usibebe huyu mzee wa kitendawili, utaanguka na yeye uharibu heshima yako. Wangapi wanasema kura hapa ni ya Hasla? Wangapi wanasema kura hapa ni ya Patrick Ole Ntutu? Na wangapi wanasema tarehe 9 tuonane na mzee wa kitendawili mundu humundu? Mundu, asanteni sana.
Tuko na ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Narok hamjambo? Hamjambo tena. He. Hii ni mkutano ya huyu Patrick Ntutu. Kumbe yeye siku chache. Jamaa ako sawa, mara yuko sawa. Ametosha ama bado? Wangapi wanasema Patrick Ntutu ndio gavana ambaye anakuja? Mimi nimeleta salamu kutoka pale Nyeri na kwa Mlima Kenya. Mumepokea?